Hivi unajua kwamba The Stafford Room ni moja kati ya matamasha ambayo yanafanyika ni makubwa sana pale nchini Marekani na yanafanyika usiku. Kwa sababu gani? Kwanza ili tu uhudhurie kwenye hili tamasha lazima upate special invitation kutoka kwa mtu ambaye ameandaa. So mwanetu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamealikwa kwenye hii performance, na kwenye mwaliko huo amealikwa kuwa kama host. Hili tamasha linakuwaje? Hili tamasha bwana linafanyika pale nchini Marekani, na hili tamasha huwa linafanyika usiku. Na ili uhudhurie kwenye hili tamasha lazima uwe umealikwa na watu maalum ambao wameandaa tamasha hili. Sasa na hili tamasha ili pia ufike lazima ufikishe miaka kuanzia 21. So watu wote ambao wana miaka 20 kushuka chini hawaruhusiwi kufika kwenye tamasha hili. So ni kitu gani ambacho wanafanya kwenye hili tamasha? Hili ni tamasha la muziki kama tamasha mengine, lakini tamasha hili linafanyika indoor. Na kuzungumzia indoor inamaanisha ndani ya klabu. Yaani kama vile tuseme kwenye klabu fulani pale watu wanaingia ndani wanapati. Lakini kwenye hii performance, kwenye hii tamasha pia wasanii mbalimbali huwa wana perform, lakini wana perform kama vile party, ma DJs wa nini wanaimba ngoma zao, wana play ngoma zao kali, lakini pia kuna kuwa na wasaa pia wa kutafuta connection. Unajua kila mtu huwa anataka kufika pale ambapo anatamani kufika. So mtu kama Diamond Platnumz naye pia amepewa shavu bwana la kuwa host kwenye tamasha hili ambalo linaitwa The Stafford Room ambalo linafanyika pale nchini Marekani. Na mtu ambaye yuko naye kwenye hii tamasha ambaye atakuwa ni co-host mwenzie atakuwa ni Offset. Offset kwa watu ambao hawamjui ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa Marekani na yupo kwenye kundi la Migos ambalo linaungwa na Quavo, ambaye tunajua kwamba Quavo ni mshikaji ambaye anamkubali sana Diamond Platnumz. Yaani Diamond Platnumz hata alishawahi kulitoa anasema role model wake yeye ni Quavo. Kuna kipindi ambacho hata Diamond Platnumz alikuwa anamwiga namna ya kunyoa nini, hata kuvaa, watu wengi wakawa wanamuita Quavo wa Bongo, basi mambo kama hayo. So Diamond amepata nafasi bwana ya kuwa co-host, ya kuwa host kwenye ili tamasha, na atakuwa na offset time, na so watapata nafasi ya kuperform ngoma zao. Sasa ni kama vile Diamond anazidi kuchanja mbuga kwa sababu jana tumeona yupo ameingia studio na Trey Songz pamoja na Fabolous, ni wasanii wakubwa sana Marekani. Lakini pia tumeona amefanya interview kwenye kituo kikubwa cha radio na interview imeenda kinoma noma. Ni kama mwanetu amejipanga kinoma noma kwa sababu wakati anaenda Marekani amepangisha nyumba ambayo amesema atakaa kule kwa kipindi chote ambacho anatembelea, atafanya media tours na kurekodi nyimbo mpya na wasanii mbalimbali. So ni kama vile mshikaji ameamua kweli mwaka huu kwamba afanye vizuri. So unadhani hili tamasha ambalo Diamond Platnumz anaenda kuwa host litamsaidia kiasi gani na litasaidia kiasi gani connection yake? Unajua Diamond juzi kati aliulizwa kwamba ni msanii gani ambaye anatamani naye kufanya naye kazi, alijibu Chris Brown. Je, unadhani mbio zake za kumtafuta Chris Brown zitakamilika? Ingawa binafsi sioni matunda kwa sababu mtu ambaye alikuwa karibu na Chris Brown ambaye ni Davido tuliona wana link up, lakini sijaona Davido akiwa amempeleka karibu na Chris Brown. Ingawa pia kwenye show ya Chris Brown ambayo imefanyika pale Tottenham Spurs, Davido alipewa nafasi ya kuperform. Nilitegemea hata Diamond anaweza kaa backstage, lakini cha ajabu ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa kwenye sehemu ya mashabiki, alikuwa ni kama mpenzi mtazamaji tu, hakuna hata backstage, wakati Davido yeye alikuwepo backstage. Kumbuka baada ya show ya Diamond alikutana na Davido naye walikaa usiku mzima club, wali roll up kinoma noma, lakini sijaona akimkutanisha na Chris Brown au Chris Brown anaendelea kumvimbia Diamond Platnumz. Ingawa Diamond bado anakutana na wasanii wakubwa isipokuwa tu Chris Brown, Trey Songz, Fabolous, anaenda kukutana na Offset pia kwenye hiyo show ambayo itafanyika hapo kesho kutwa. So mambo kama hayo. So unadhani Diamond Platnumz atafanikiwa kile ambacho amekipanga kukutana na Chris Brown na kufanya naye ngoma? Interview nyingi sana amemtaja Chris Brown kwamba anatamani kufanya naye ngoma, na hata siku moja Chris Brown akisema kwamba aingize chorus au verse, atahakikisha kwamba anaingiza verse kali kinoma noma. Je, unaona matunda? Unaona matumaini ya Diamond Platnumz kufanikiwa katika malengo ambayo amejiwekea mwaka huu? Drop comment yako chini hapo niambie, lakini pia nikusihi kama bado hujawa mwanafamilia bora wa Line Plus Media, bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, alafu itakuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Tony, sina na zaidi, nikusihi tu pia tufollow kupitia mtandao wetu wa kijamii tunatumia Line Plus TV. Bye bye.